Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kuhusiana na kile ambacho wameweza kukisema mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba kwa mafanikio ambayo wameweza kuyaleta katika nchi ya Tanzania, kuiheshimisha Tanzania kunako michuano mikubwa ya kimataifa, embu gonga like, alafu nenda eneo la video sehemu ya comment ka comment. Kwa upande wako una nini cha kuvishauri vilabu vile vingine ambavyo vinashindwa kufanya vizuri kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho vikiwa ni vilabu kutokea katika nchi ya Tanzania? Nenda eneo la comment ka comment hapo, utakuwa umetisha kinoma muda wetu wa nguvu. Ifahamike siku ya jana tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba majira ya saa 10 jioni katika dimba la Mkapa waliweza kucheza mchezo wa marejeano wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Primeiro de Agosto kutokea nchini Angola, na klabu ya soka ya Simba ikafanikiwa kushinda bao 1-0, bao ambalo lilipatikana dakika ya 33 kupitia kwa Moses Phiri, akaendeleza pale alipoishia na ikaifanya klabu ya soka ya Simba kuwa klabu ya kwanza kutoka ukanda huu wa Kitanzania kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na moja kwa moja wameungana na majirani wao hapa tukienda kuongelea klabu ya soka ya Vipers ya nchini Uganda, ambao nao pia waliweza kuwachomoa TP Mazembe kunako michuano hii mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya Simba kufuzu, imeweza kuifanya klabu hiyo kuwa klabu ya 15 kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, kwa sababu zinatakiwa timu 16. Kwa bado kuna mchezo mmoja haujachezwa. Mchezo huu utachezwa tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 ili kuweza kukamilisha zile timu 16 ambazo zitakwenda kuunda hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika ambayo watakwenda kutimua vumbi mwakani mwezi wa pili 2023. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, ifahamike tumeweza kuishuhudia Simba ikifuzu hatua ya makundi mwaka huu kibabe zaidi, kwa sababu imeweza kucheza mechi 4 kabla ya kwenda hatua hii ya makundi, na katika mechi 4 hizi Simba amefanikiwa kushinda mechi zote na kupata ushindi mechi nyingine ugenini. Walianzia na Nyasa Big Bullet wakapata ushindi wa goli 2-0, wakaja katika dimba la Mkapa katika hatua ya awali mchezo wa marejeano Simba akafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2. Kwa hiyo Simba akaweza kufuzu hatua inayofuatia bila kupoteza goli lolote. Na wakaja kuanza kucheza mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Primeiro de Agosto na Simba Sports Club wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-1 ugenini, na nyumbani wakaja jana kushinda bao 1. Kwa hiyo Simba wameweza kufuzu hatua ya makundi kwa kushinda mechi zote 4, hii ikionyesha kwamba Simba imeiva katika mechi hizi za kimataifa. Sasa mara baada ya Simba Sports Club kuqualify ama kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, limeweza kuipongeza Simba kwa kuingia hatua ya makundi, kwa sababu hii ni hatua mojawapo ambayo Simba wanaifanya na wanafanya vizuri kweli kweli. Kupitia ukurasa wao wa Twitter wameweza kutweet maneno yanayosema hivi: wameweka bendera ya Tanzania kisha wakaandika Simba Sports Tanzania are off to the 2022 and 2023 Total Engine CAF Champions League Group Stage, wakimaanisha kwamba Simba Sports Club wameingia kucheza ligi ya mabingwa hatua ya makundi kwa mwaka 2022 2023. Hapa CAF wameweza kuvutiwa na uwezo ambao umeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Simba tu. Tunakukumbusha klabu ambazo mpaka sasa zimeweza kufuzu na Simba atakwenda kupangiwa moja ya kundi na klabu hizi ni kama ifuatavyo. Klabu ya kwanza kabisa kufuzu ni klabu ya soka ya Petro Atletico hii kutokea nchini Angola. Kuna Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, kuna Esperance de Tunisia kutokea nchini Tunisia, kuna Raja Casablanca kutokea nchini Morocco, Zamalek kutokea Misri, kuna CR Belouizdad kutokea Algeria, Al Merrikh kutokea Sudani, Vipers Soccer Club kutokea Uganda, Al Ahly Soccer Club kutokea Misri, JS Kabylie kutokea Algeria, Horoya kutokea Guinea, Wydad Casablanca kutokea Morocco, Coton Sports kutokea Kameruni, Al Hilal ambao aliwaondoa Yanga kutokea Sudani na Simba Sports Club kutokea Tanzania. Bado kuna mchezo mmoja ambao mmojawapo atafuzu kwenda hatua ya makundi na kufanya kuwa timu 16. Hapa tukienda kuongelea RS Kadiogo kutokea Burkina Faso na AS Vita. So far mchezo wa kwanza ulichezwa, AS Vita wakaweza kutoa sare ya 0-0. Bado kuna mchezo mwingine wa tarehe 20, kwa hiyo mmoja wapo kati hapo atafuzu na kwenda kuzifanya kuwa timu 16 na kusubiria ile hatua ya makundi itakapokwenda kupangwa. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Simba kupeperusha vizuri bendera ya Kitanzania mpaka CAF kuweza kuwasifia. Wewe kama mwana Msimbazi, taarifa hizi umezipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.